Hana kwao, eh? Yule binti si ana kwao, si ana wazazi wake? Wewe unachomng'ang'ania ni kitu gani? Mrudi peleke kwao wazazi wake wakamtibie.
Oya dogo, na ng'ombe langu limerudi hapa.
Mimi nakumbuka hicho kitu, lakini unajua wewe mimi ni shemeji yangu Kalunde. Ni rafiki kipenzi sana wa Zuhura. Mimi kufanya hicho kitu napata ugumu sana. Hebu tuongelee kwanza afya ya Zuhura, hivyo vitu vingine tutakuja kuongea siku nyingine.
Mimi nilikuwa naomba tuzagamuane, yani mechi ya kirafiki, si unaijua? Wenda kanipe mzagamuo mmoja, mimi natoa hiyo cash nakupa. Yule kule anapona, mimi nalizika.
Lakini Kalunde, hivyo nadhani mimi hata hiyo hisia ya mapenzi naipata wapi mke wangu yupo kwenye hali kama hiyo?
Usiwe hivyo. Usiwe mgumu kwenye tatizo. Yule kule ana tatizo sasa hivi. Kwa hiyo inapaswa umsaidie. Cha msingi tu wewe fanya anachokuambia, mambo yaende sawa.
Mume wako yuko wapi?
Wewe usijali kuhusu mume. Mimi mpaka nakwambia hivi ujue nina uhakika wa kila kitu.
Lakini tukifanya unanigea kweli, si ndio?
Na zaidi. Twende.
Hapana Kalunde. Hadi kama umeshindwa kunisaidia mpaka tukafanya, hapana.
Utajua mwenyewe na umwache demu wako afe. Na wazee, mimi nakusaidia na mambo mengi. Sipendi kusaidia.
Usikate tamaa.
Unajua kaka, naumwa sana. Afu naumia.
Najua dadangu naumia. Haya maradhi sio ya kawaida. Haya maradhi ni makubwa. Lakini wewe hupaswi kukata tamaa. Kuna watu wana maradhi makubwa zaidi yako. Mwache tu shemeji yangu akahangaike. Apate pesa ili tuweze kwenda hospitali.
Nilikuwa natamani Mungu anichukue hata sasa hivi nikapumzike.
Dadangu, hayo sio maneno ya kuzungumza. Usiseme hivyo dadangu. Bado una nafasi ya kuishi. Dadangu, kuna watu wana maradhi makubwa zaidi ya haya. Ukisema hivyo unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu ya ibada tu kama ibada zingine. Kuumwa ni ibada dadangu. Usiseme, usilie dadangu, usilie. Mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo ningekupeleka hospitali mwenyewe. Yaani kabla hata mume wako amekupeleka hospitali, mimi ningekupeleka hospitali. Lakini ndio hivyo, mimi mwenyewe maisha yangu ninavyojua ya kuungaunga. Namtegemea shemeji huyo. Huyu hapa. Toka shemeji.
Zuhura anaendeleaje?
Kama ulivyomwacha, hali yake bado haijabadilika. Hata ule uji ambao nilimwandalia amekataa kunywa. Na hata maji sasa hivi hataki kabisa kunywa. Yaani kama kanizilia.
Zuhura mke wangu. Sasa nadhani usipokula hizo nguvu unazipata wapi? Tunajua kweli unaumwa Zuhura. Lakini basi angalau jitahidi hata kula. Mke wangu unazidi kudhoofika. Tutie basi moyo hata sisi ambao tunajitahidi kukuhangaikia mke wangu. Kula kwanza ili viungo vipate nguvu. Shemeji bwana. Huko nilipotoka ni bila bila. Nimejaribu kwenda kuongea na rafiki zangu ambao wana uwezo wa kifedha, lakini wamekataa kunisaidia. Hali ya kuwa mimi na wao tushaishi maisha fulani hivi ambayo tushasaidiana sana. Nilishajitoa sana katika mambo yao, lakini leo la kwangu ameniachia mwenyewe.
Na sina njia nyingine. Sina njia nyingine. Kwa hiyo ninachokifikiria ni kwamba marehemu mama mimi kuna mashamba aliniachia. Nimeona niyauze yale angalau hata mawili ili nipate pesa ya kumpeleka Zura hospitali.
Shemeji, unataka kuuza shamba?
Mume wangu, huo ni urithi wako. Usifanye hivyo, niache tu nife.
Zura, ukiniambia urithi wangu unakuwa unakosea, cha kwangu mimi ni cha kwako. Ile mashamba yaliachwa kwa sababu ya watoto tutakuja kuwazaa. Sasa watoto tushazaa, watoto wako wapi? Eh? Aya, ukifa kabla watoto hawajazaliwa inakuwaje? Acha mimi nifanye maamuzi itakavyokuwa na iwe. Nikija kupata pesa tutakuja kuanulia mashamba yao tena baadaye. Mimi uamuzi wangu ndio huo.
Naona leo mwanampotevu umeamua kuja. Vipi? Kimekuleta nini leo?
Ah, kwa nini hapa si nyumbani kwetu?
Ah, kwa hiyo ndo naona hapa nyumbani. Ah, niambie kilichokuleta.
Ah, mimi cha kwanza nimekuja hapa kukusalimia, lakini pia cha pili nimekuja hapa mimi na matatizo. Sasa nimeona wewe ndio mtu wa kutoa msaada kwa sababu mimi ni mdogo wako, lakini pia tupo wawili tu. Kwa hiyo sasa wewe ndio wa kila kitu, yaani unatakiwa mimi unisaidie kivyovyote.
Ah, niambie matatizo yapi yalokuleta?
Bibi yako Zura anaumwa sana. Kwa mimi naongea wewe unacheka, si ndio?
Hapana, yani sijacheka kwa makusudi.
Alafu hizo dharau mimi ndo sizitakaga. Sasa mimi nakuwekea kitu mimi nakuwa unacheka.
Hapana, sikiliza, sijacheka ni kwa makusudi, tutaachana nayo haya. Tuachane nayo hizo habari. Yeye anaumwa nini?
Anasumbuliwa na uvimbe tumboni katika mfuko wake wa uzazi. Nimehangaika mahospitali, madawa ya asili, madawa ya chungu nzima, lakini afadhali bado haipatikani. Kwa hiyo nikawa nimeenda kufanya vipimo vikubwa, daktari bingwa akaniambia ana uvimbe katika mfuko wake wa uzazi na tiba yake anatakiwa afanyie operation. Sasa hapo kwenye operation inatakiwa zaidi ya milioni 2. Sasa mimi kwa sasa pesa mimi sina, nimehangaika sana kuhangaika, kukopa, kufanyaje kufanyaje, kila sehemu nimekosa. Nikaona nije kwako dada yangu ili unisaidie. Mimi ni mdogo wako tu. Hayo mambo ya nyuma yalishapita, tuachane nayo, tuangalie katika hili lililopo sasa hivi. Nisaidie, mambo mengine tutaongea baadaye.
Yaani ndugu yangu wewe. Kwani yule binti hana kwao? Eh? Yule binti si ana kwao? Si ana wazazi wake? Wewe unachomng'ang'ania ni kitu gani? Mrudi peleke kwao wazazi wake wakamtibie. Yaani mimi unanishangaza kweli yani.
Hivi dada, serious kabisa, ni mtu nimemchukua mzima, leo hii nimrudishe kwa akiwa anaumwa. Hata wazazi wake watanifikiriaje? Vaa viatu vyake basi ndio ungekuwa wewe. Kwa hiyo umechukua mtu kaja kuchukua nyumbani mzima afa anakurudisha unaumwa. Wewe ungejisikiaje?
Sasa haya, hela ya kumtibia unayo? Huna. Sasa kinachokufanya unaendelea kumng'ang'ania kitu gani? Mpeleke na kwao waende wakamtibia, labda uwezo wa kumtibia wanao. Wewe umemng'ang'ania vipi? Wa nini? Hela ya kumtibia huna. Sasa si mambo ya kushangaza hayo.
Hebu
Isho tuachane nayo mama. Mimi hiyo milioni 2 sina.
wewe una roho mbaya. Sio kwamba wewe pesa hauna. Wewe una maduka mangapi ya nguo? Una maduka mangapi ya kuuza simu wewe? Unapata kuna milioni 2 una? Wewe dada yangu una roho mbaya, na ndio maana mimi kuja hapa hapa kwako sitakagi. Sasa sikiliza. Iko hivi, kilichonileta hapa ni kuja kukuhabarisha kwamba shamba langu la kule na kwenda kuliuza. La kwako utalikuta. Na nimekupa taarifa kwamba siku ukikuta pale mtu kaeka beacon usishangae. Sawa? Na kwenda kuuza nikamsaidia mpenzi wangu, si vinginevyo.
Kwani wewe kilichokufanya ukaondoka hapa nyumbani kitu gani? Kuna kitu ulichokuwa unakosa hapa nyumbani? Eh? Nasikia habari zako huko kote. Mara mzigo wa vyoo wewe, houseboy wewe, maana kila kazi hapa sasa hivi mtaani imekuwa ya kwako. Mara sijui unasukuma mikokoteni, mara kwani una shida gani? Eh? Kuna mtu anakufukuza hapa nyumbani? Eh? Nyumbani hapa nyumbani ulikuwa unakosa nini wewe?
Wewe uelewi tu. Sawa, mimi mtoto wa kiume sisi.
Lakini umeamua kwenda huko mtaani unajitafutia kila siku magharibi. Eh! Unakaa na wewe mwanamke hivi kwanza wewe mwanamke mpaka unakaa naye unahangaika milioni 2.
Una uhakika kama anakupenda kwa dhati?
Bwana sister,
Hapo hamjaoana kwanza.
Sikiliza.
Eh?
Mimi sitaki ngonjera zako. Yule mwanamke ananipenda na misukosuko.
Ngonjera wapi nakwambia ukweli. Mashamba basi tuachane nayo basi, ngoja nikupe jibu jepesi tu. Mashamba siwezi kuruhusu kuuza mashamba kwa sababu yale mashamba ni kwa ajili ya watoto wetu. Wazee walisema yale mashamba waachiwe wajukuu.
Wako wapi wajukuu?
Ni kwa ajili ya wajukuu zao.
Sasa wajukuu wako wapi? Wewe una mtoto, mimi nina mtoto.
Sasa ndio utafute mwanamke wa maana ili uweze kukaa naye akakuzalia mtoto. Muda wote unazunguka zunguka naye tu.
Wewe ndio mami. Sister mnisikilize. Ndio maana mimi kuja hapa kwako uoga sitakagi. Na ndio maana kuja kwako mimi sitaki.
Utaki nini? Kwa sababu nakwambia ukweli.
Mimi nimekuomba tu ushauri, na sio kwamba eti nimekwambia sijui na shamba langu nakwenda kuuza.
Tatizo wewe hupendi kuambiwa ukweli. Kuna kibaya gani nilichokiongea mimi?
Yaani wewe ndio maana mimi kuja hapa sitaki. Na sijui kama utaona tena mimi hapa.
Kilikuleta nini sasa?
Wewe vipi wewe?
Kilikuleta nini?
Wewe mbona miserenge yako kiba mimi naisikia mtaani afu nakausha tu fresh baridi. Wewe vipi bwana?
Afu mtoto wewe unanizoea zoea sana wewe.
Achana na maisha yangu babu, oya eh.
Zimu si ndio nakuona unanipanda kichwani wewe. Afu wewe mtoto wewe jiheshimu wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Nenda bwana.
Na huyo mwanamke wako huyo nakwambia na utopata hela na atakufa shenzi wewe. Muangalie kwanza, akili huna kabisa wewe.